Astaghfirullah. E Mungu we, muangalie kiumbe wako huyu, eh? Mtoto wa Kiislamu kabisa anaitwa Zai, ne?
Imekuwaje tena?
Na jina lake limeaziniwa, eh? Mwezi mtukufu unatoka chooni unaonyesha maungo yako kabisa, na unajua hii njia unapita watu, huu mwezi mtukufu inabidi ujistiri. Wewe unatoka chooni huko tena wewe ni mke wa mtu, eh? Unashinda kujistiri, mabega yako unaacha wazi hivyo, afu mke wa mtu.
Kwani hivi na mbona una hila? Si nimevaa kanga mbili hapa. Ningevaa kanga moja ungesema hata kanga mbili nazo. Si mikanga mbili nimefunga jamani.
Sasa na uko juu uko unamwachia nani uko? Mbona umekaa wazi uko uko inabidi ujistiri, eh? Wewe mtoto wa Kiislamu, ah, kikweli Mungu muangalie kiumbe wako huyu. Yaani mwezi huu mashetani wote wamefungwa minyororo, lakini kuna vituko vyake vimebaki mtaani. Kimoja wapo ndo wewe hapo. Lo, una haya mchapia pabaya.
Basi nisamee wifi yangu. Si nimekusikia na wewe wifi. Wote nataka nikienda kuoga nivae kama mwali. Haya nitakuwa navaa kama mwali.
Ujistiri mtoto wa kike na hizo nywele zako ufumue, huu mwezi mtukufu. Wewe unasema umefunga afu minywele huko umeiachia, ujistiri. Na akirudi kaka kutoka kazini nitamwambia. Wewe utakuja kutuharibia familia yetu, utakuja kutuharibia maadili. Yaani sisi tumeelewa katika mazingira ya dini. Alafu unasema umefunga hivyo, umefunga umefungasha. Hujafunga kitu.
Wifi si kusikia mpaka unijazie watu.
Sijapenta, sijapenta. Na akija kakangu nitamwambia hapana. Wifi yangu mwenyewe anajua nimefunga, kumbe ndo wale wale kasoro majina. Nimejifanya mpa mawaidha pale. Yaani njaa ilikuwa inaniparatua, njaa ilikuwa inanikwangua. Jamani, nimekata talikwama. Nimesahau nini la kunywa soda.
Wifi. Ha. Wewe wifi.
Mami.
Mbona unakula kiasi hicho na umefunga? Kwa kumbe hujafunga. Oh, barabi jamani.
Unajua wifi,
Angalie nyinyi aibu nyinyi. Hivi majirani hawaoni kweli?
hamna loniona bwana. Unajua wifi, mimi na vidonda vya tumbo. Tumbo langu hili lina vidonda vya tumbo. Sasa kuna muda mwingine hydrochloric acid inapandaga juu. Kwa hiyo ikipanda juu tumbo linachemsha. Yaani kama rejeta inavyochemsha. Kwa hiyo tumbo nalo linachemsha. Na tumbo linakuwa linapata moto. Kwa hiyo nashinda kufunga.
Yaani aibu naona mimi jamani. Kwa hiyo kile kichapo chote ulichokuwa unanichamba mimi pale, oh usijistiri, si usifanye nini? Oh, yani maneno alivyokuwa yanakutoka utafikiri yani wewe ndio mfungaji bora, kumbe mwenyewe huna lolote. Alafu mtu mzima sasa. Maana mambo yote tulikuwa tunafanya hizi zile tukiwa tunasoma chekechea. Ndio unaogopa umefunga, unazunguka nyuma ya nyumba unaenda kula vitumbua. Sasa utu uzima wako kweli unasema umefunga na shungi lote hili unakuja kula hapa mikate. Huna hata aibu. Oh, yani utu uzima una mambo unayofanya natia aibu na nakuja kumwambia kaka yako.
Na wifi sijapenta. Yaani kunifuatilia fuatilia kwa sijapenta.
No.
Wewe umeolewa au umekuja kutufuatilia kwenye familia yetu? Eh? Mimi nimekwambia nimenunua mikate kwa sababu ya baadaye, nataka nifuturu baadaye.
Kwa hiyo hapo ndo unafuturu sasa hivi. Jua linawaka ili unakula hapa mikate. Una aibu ifi yangu.
Kwa muda uchungu.
Yaani una aibu. Yaani namwambia kaka yako. Namwambia kabisa ile jambo mimi namwambia kama ndugu yako huyu afungi.
Wewe na wewe una kebe ya roho bwana, mtu ende sokoni bwana.
Twende nganue futari nimpige mume wangu nijipikie na mimi mwenyewe maana wewe hujafunga na ninapokuja utupikie.
Ya bwana, utajua mwenye mikate na itaila baadaye nikifuturu.
Hujafunga wewe. Sasa si umalizie tu maana hujafunga.
Nitaenda peku na sijavaa viatu.
No, roho tu.
Ngoja nichukue viatu vyangu. Mimi naenda kuweka ndani, nitafuturu baadaye. Funga inaendelea. Yaani mama Msambaa, mimi napenda ile pilau lako unavyotujaziaga. Alafu pia ili chimbo ulipokuja kuniweka huku watu kwa hawanioni. Mbona watu wengine wanajua nimefunga mama Msambaa. Kumbe sijafunga. Yaani mama, yaani ile pilau la buku tu lakini nimejazwa lumbesa. Nanitosha. Yaani Pilau tamu mpaka tamu tena. Hebu mama Msamba niangalie mimi mbea basi akaniona bure. Mpaka na kupeleka taarifa nyumbani. Yaani hapa mwepesi nimeshiba. Alafu nimesahau kubadilisha nguo. Ningeenda kukumbuka pale. Yaani hapa nikienda nyumbani somo inaendelea. Bado nimefunga. Atajua nani mwenye panisha kula wali pilau langu na mama kina nyumbani pale, mashallah. Salamu aleikum. Nimefunga.
Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu Waislamu, ndugu yangu hapa Amadi, mwezi huu ni mwezi ambao Mungu ameushusha, tufanye toba, tuombe sana kwa Mungu makosa yetu. Kama mtu ana tabia mbovu ziache, sababu ukiangalia mwezi huu kwa mwaka ni mara huu unakuja mara moja.
Mara moja.
Kwa hiyo inshallah tufanye.
Kaka, leo mwae kurudi kazini.
Dada, wewe umetoka wapi?
Salamu aleikum jamani.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ustazi. Salamu aleikum.
Wa alaikum salam. Umetoka wapi dada?
Wifi vipi?
Nimetoka sokoni, nilienda kuangalia unga wa uji, lakini nimezunguka soko zima, Mongola ndege, nimeenda hapo chini hapo soko la juu hapo Kinyerezi. Yaani nimezunguka nimekosa uji. Sasa leo tutakunywa tu chai.
Kwenye swala la uchakaramu dada yangu wewe, nahisi mitaa yote ushatembea mpaka hapo. Pole kwanza.
Shapoa.
Sasa jamani, mimi naomba niongee kitu kimoja. Bora hata wifi amefika hapa. Kwanza mnaona ile container? Ustazi, ile container niliacha chakula jana. Yaani tulivyokula daku jana usiku, kuna chakula humu nilimwachia mtoto. Nikajua akitoka shule hiki chakula atakula. Sasa cha kushangaza shule bado hajarudi. Humu ndani tupo mimi, mume wangu na huyu wifi. Chakula humu hakuna na wote tumefunga.
Unajua maiwi tunabidi tutafute jembe tufanye usafi hapa, tukate kate majani haya. Kuna wale panya wale wanaliaga swi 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 kama breki ya baskeli.
Sasa wifi,
Wale panya wale wakubwa wakubwa wanaingiaga ndani humu. Hilo
nisikilize. Mimi sijataka kuchuma dhambi. Maana ningesema nikuulize, tungejibizana.
sio panya mkembe.
Nashukuru ustazi alipokuja hapa. Nataka jambo tuliongea hapa na ustazi akiwepo. Wewe kama ustazi, hebu ustazi naomba tu nisaidie shehe wangu.
Osta tusaidie wote tumefunga.
Chakula hiki kama nilivyokuambia jinsi hali halisi ilivyo. Mtoto bado hajarudi, chakula hiki hakuna na wote tumefunga. Alafu mume wangu nadhani nilikwambia juzi. Huyu dada yako huyu hizi masuala yake ajifanya amefunga, amefunga, hana lolote, nimemfuma na kula skonzi kule nyuma ya nyumba. Ina maana hiki chakula na wasiwasi atakuwa kala yeye kwa sababu huyu afungaji.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Lakini hayo ulishamwambia kaka yangu unataka watu kwa bado kama leo nishasikia, ashajua.
Punga sese ile tabia. Ile tabia mpaka leo hujaacha.
Hey. Chakula kala nani kama sio wewe?
Mimi sijakula kaka yangu, mimi sijakula chochote, mimi nimefunga.
Sasa kala nani jamani?
Yaani hujawahi kubadilika.
Alafu sasa tuendelee na mengine. Chakula hiki mimi najua kala yeye. Wewe umesema ametoka kutafuta nini uji?
Mimi kweli kusingiziana jamani.
Katoka kutafuta uji, si ndio?
Katoka kutafuta unga.
Sasa mimi nisikilize wifi.
Leo tutakunywa tu chai.
Mimi sitaki wifi yangu kuongelea vibaya, maana mimi nakujua. Sitaki kugombana, huu ni mwezi mtukufu. Sitaki kugombana na wewe.
Na mimi pia nimefunga, sitaki uniharibie somo.
Mimi nina rafiki yangu sasa hivi akatoka huko kutafuta mboga huko. Kuna sehemu kamkuta dada yako huyu. Hapo unaponiona nipo na simu siamini, unajua nikimtizama na maneno anayoongea. Huyu kakutwa huko kwa mama Msambaa kule, anauza mama ntilie yule.
Magengeni kule.
Magengeni anakula. Picha hizi hapa, naomba mshare na ustazi hapo. Sio yeye huyo anayekula.
Jamani binadamu wabaya.
Inna lillahi.
Sio yeye huyo.
Ni wewe kweli pungasese?
Kul haka inkana mura. Sema ukweli japokuwa inauma.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Nacheka kama mazuri jamani.
Wa alaikum salam.
Namtokea na visiwani Zanzibar, mimi na mjini na Mjabali.
Naam.
Na mkiti yangu iko na matatizo sana. Nyinyi iko nachezea majini eh.
Ndio.
Kiti iko na vidonda vya tumbo, na vidonda vya tumbo nitakuja na kufe, na mkufe.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Shika, shika Zai.
Mmeona eh?
Shemeji, samahani.
Mmeona?
Kaniletee bakora, kaniletee na maji.
Mume wangu, umemuona dada yako?
Kapandisha.
Ah, mimi kwa hilo
Ndio
Shemeji Zai,
si mimi sina.
amepandisha.
Namchezea majini.
kaniletee maji, kaniletee bakora.
Namchezea majini, namtaka na Mungu.
Kaniletee maji.
Wewe hivi.
Sawa. Nikatia kwenye ndoo eh?
Hem, tulia, punguza kile mswede. Wewe ustazi umekuja kutoa mawaidha, umekuja kuchapa watu. Mimi ng'ombe unichape.
Badilika.
Ah bwana, huyu ustazi.
Badilika.
Ungeniambia kwa maneno eh? Tumia maneno ya busara, maneno ya kumshawishi mtu akuelewe vizuri.
Kwa hiyo wifi,
Hata ibu uone.
Ila unatutia aibu.
chakula cha mtoto umekula, chakula cha mtoto umekula na baada kwa mama Msambaa umeenda kula. Uona tumbo la aina gani hilo tumbo kiroba? Na unafunga nini kwanza wewe?
Na sasa hivi unataka kuchapa.
Nafunga shia, wewe unafunga nini? Umesuka baada ya ufumue minywele yako kila muda una chat chat, unachezea chezea smartphone. Wewe ndio umenipiga picha wewe. Baada ya kushika tasbihi, umemtaja Mwenyezi Mungu, utaja jina la Mungu, unachezea chezea simu, unachezea smartphone, una chat huko wewe, mara umeingia kwenye application ya Mange Kimambi, sijui unaangalia angalia nini connection.
Hivyo wifi, wewe ni aibu, yaani umeumbuka badala uombe msamaha mbele ya ustazi hapa, mbele ya kaka yako yuko hapa, bado unajitia una mdomo juu juu na katu ushadhalilika. La, chakula cha mtoto umekula, magengeni kula uenda kula, na vitu vinaonekana wazi, bado unajitia ujasiri. Mbona una haya wewe?
Jamani,
Lo.
Na humu umebeba nini humu?
nisameheni jamani kweli. Huu mfuko ndo nilibeba niwekee huo unga wa uji, lakini jamani naombeni nisameheni, nitajirekebisha.
Yeah.
Wifi.
Sasa sikiliza.
Hebu angalia wewe mwanamke
Sikiliza.
Uma
mwenzie, angalia
Sikiliza.
nilibeba mfuko nikachukua ile unga wa uji.
kabeba nini.
Sasa ushuzi ili lemba langu ili ulienda kulivalia wapi?
Nisikilize, nisikilize.
Maana hii kofia yangu.
Hilo lemba limefuata nini humo?
Kofia yangu navaga nikilala, mbona ipo humu?
Na hii kofia si ndio kwenye picha hii?
Pia kofia ya kulalia hii.
Kofia hii ndio hii aliyokuwa amevaa na kula nayo kwa mama ntilie.
Kakaangu angalia, si kofia sita hii au?
Ah, kwani hii si kofia ya kike hii?
Wewe vipi tena?
Unaijua dini wewe? Hii si kofia ya kike.
Basi.
Umenivalisha mimi kaka yako sasa.
Basi kakaangu
Umemwona dadako hapo kwa analana eh?
Ushanichoka humu ndani.
nisamee jamani, mimi nitafunga na kila kitu kitakwenda namna hadha. Kiukweli mnisamee.
Sasa nisikilize, nisikilize sasa. Wewe ukitaka msamaha, anza kutubu kwa Mola wako.
Shika mama.
Anza kutubu kwa Mola wako vyote. Alafu wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana. Umevaa hijabu nzuri. Ni mashallah. Fanya ibada, badilika.
Lo.
Omba Mungu hata upate mume
Badilika.
Yaani mimi nachoona wifi yangu unashinda na njaa.
basi.
Basi inshallah mimi subiri nielekee msikitini basi.
Ah, mambo kama uyawezi waachie wenyewe.
Hamna shida, hamna shida.
Basi inshallah.
Sawa jamani, nimewaelewa. Ustazi, ubarikiwe, nitafunga eh. Kakaangu, afu mimi sitaki mume. Mimi nataka niendelee hivi kwa msimbe. Kwamba kwa mume hapana, ila kufunga nitafunga.
Na mwanaume atakayeishi na wewe nani atakayeweza?
Ah, mimi mwenyewe sio shida zangu.
Hakuna mwanaume ataweza kuishi na wewe.
Sio shida zangu.
Bwana nitokeege hapa.
Haya.
La, mume wangu dadako anatia aibu.
Alafu ufumue nywele hizo wifi, ufumue hizi nywele.
Wewe
Kelele za nini humu ndani jamani?
kwani ndo ulionioa? Mbona mume wangu ongei?
Ndugu wangu kufungulia.
Wifi yangu siku hizi anafunga kweli, si unamuona eh?
Kwanza kafungulia kwanza.
Yaani hadi sura yake unaonyesha.
Nisha swali, yani niliposikia tuliadhana nikafuturu na maji kakaangu.
Kwani kofia sita ya wifi yangu. We.
Ndio hapa nishasali bado tukufuturu.
Basi endelea kunywa uji kwanza tukiendelea kusubiri ustazi.
Ni kwa vile tu umesali msikitini, ila ungesalia ndani hapa ungeona nimesali. Mimi siku hizi nasali kaka.
Yaani unanifurahisha. Unanifurahisha na jina la Mungu linanitegea hadi. Nilikuwa napenda swala tano, swala tano. Yaani sasa hivi kidogo unaanza kunifanya hata twende nyumbani jamani tukafunge tanga. Eti mdogo wangu. Eti jamani.
Kaka bwana, mimi nimebadilika.
Badilika hivyo unakuwa mtoto mzuri.
Unajua funga ni afya. Ukifunga unaepukana na mambo mengi, kumwasi Mungu.
Jamani.
Basi wewe huku unafuturu huku unaongea hivi. Wifi yangu jamani, siku hizi mpaka nasikia raha. Wifi vipi?
Ananao hapa wifi yangu.
Basi hata nikunawishe, maana siku hizi unanifurahisha.
Mnawishe mwanangu. Na anakusaidia kazi.
We, nakwambia ananisaidia kazi.
Na akienda mibandani anarudi.
Tunapiga story hapa nyumbani, ana swali.
Yaani yote kwa yote,
Mume wangu sana.
Mesha nao.
wifi yangu, mimi haya ndio mambo ninayoyapenda. Ukishafika tu muda wa kufuturu, sitaki maneno mengi.
Utaki maneno.
Inaonekana yale mawazo ya ustazi alisaidia eh.
Hizi tambi kapika nani?
Kapika yeye huyu.
Ustazi ana baya.
Jamani.
Hizi tambi kaka nimepika mimi. Nimebadilika kaka yangu. Pia kuna uji humu, unaweza kama mimi na uji hapo ukanywa.
Huyu nishamimina. Hapa ukaniwekea.
Kaka yangu, nimekuwa mtoto mwema.
Uji una ngeli vizuri.
Yaani ukiendelea hivyo hivi yangu, hata mchumba utapata, utaolewa.
Ndio mniombee tena dua.
Na nakuombea upate mchumba.
Maana unazidi kuzeeka ujue.
Yule ustazi hujamuona, yule ustazi naye hajaoa yule alokuja jana.
Kweli jamani, amfanyia hata nusu. Si unamwona dada yako jamani? Kwa kweli.
Kweli bwana wii, jua linazidi kunibaruza, umri pia unazidi kunisonga.
Na uwe na kwako.
Kweli, yani nakwambia ukae na mji wako na wewe upate watoto.
Ah, wifi ndio mniombee ombee tena.
Tunakuombea dada.
Sio mtoto anazaliwa na kuita bibi badala ya kukuita mama.
Kweli maskini.
Mbona mimi uji huu? Kuna uji.
Wifi basi wewe kula, acha atamimina.
Uji nitaweka.
Pungasese, punga,